Mambo mrembo. Poa, naweza kukusaidia nini? Samahani kama nitakuwa nakukosea. Nimekaa pale nimekuona long time ago uko alone. Nikasema in which way mrembo kama yule anakuwa yuko peke yake. Nikasema ngoja nije nikupe company. In short, wewe ni mrembo sana. In the way that every man see you lazima akutamani. Sasa mie niwe mkweli, mie nimekuelewa. We kaka Chize, yani umekaa huko na mabangi bangi yako, umeniona mtu mwenye heshima zangu, umeamua kuja kunifuata kuniletea mambo yako ya kijinga. Wewe umenipendaje mimi? Umeniona leo, umeniona hapa hapa hotelini, alafu unaniambia eti umenielewa. Umenielewa kivipi? Mtu mwenyewe ueleweki, umekaa kaa tu. Mie naona kama haya matatu ndo anamchanganya udada. We usijali, hizi tatuu ni alama ya ukumbusho ya ukoo wetu, wala hata zisikutishe. Mimi kukuhakikishia kwamba nimekupenda wewe, twende nipeleke kwa wazazi wako nikakutolee mahari leo leo. Nataka nikuoe, nataka nikuoe, nikuweke ndani. Mie nimekupenda, niko serious. Okay, kama uko serious na kweli unataka unioe, mi niko tayari, maana nimekaa muda mrefu sana sijawahi kupata hata mtu wa kunitongoza, na nilikuwa naitamani sana ndoa, na wewe umekuja unaniambia unataka unioe. Sawa, twende nikupeleke kwa wazazi wangu, maana hii ni kama good luck to me. Hii ni bahati nzuri sana kwangu. Haya waiter, lete visinia vitatu na bia mbili, maana huyu mrembo amenifurahisha kweli leo. Nataka tule tu enjoy kabla sijaenda kumuoa. Sasa baba, kama mimi nilivyokuambia, huu ni mpenzi wangu na amekuja hapa nataka atoe mahari anioe. Sawa mwanangu, mi nimekupata, nimekupata tena ile yenyewe. Mi nishakupata. Sasa kijana, wewe una malengo gani na binti yangu? Jitambulishe kwanza, unaitwa nani? Ase shala shala. Mie mzee wangu naitwa Kwicho. Naitwa Kwicho mzee wangu. Mie malengo yangu makuu nimekuja kumwoa huyu binti yako. Sijui hata anaitwa nani, ila mie nimekuja kumwoa. Kwa hiyo nataka tuongee swala la mahari ili niweze kuondoka na binti yako. Nataka nimuoe sasa hivi niondoke naye. Ase, uko serious unataka kumuoa huyu mamsi ase? Mi nikimkuta hata na kovu nitakuja nitakuvuruga ile yenyewe. Yaani umeona yenyewe rangi ya mtumi ase, sitaki hata nikute kovu. Mi huyu binti yangu mimi hata sikudai mahari aina yoyote, maana yenyewe kanaanza kuleta tabia za kimalaya hapa simuelewi. Kwa hiyo mi nakupa tu bure ile yenyewe, yaani ile shala shala mi nakufanyia tu kampango. Ila nikija nikimkuta na kovu jomba, nitakuja nikuchakaze nikuvuruge ile yenyewe ase. Yaani unatakiwa umtunze ile yenyewe, maana yenyewe unasikia ase, si watu wachuga tunakuwaga tunaga mbili kwenye mboja. Weka ongea sauti yako ya kirembo hapo ase ulivyo mlaini, si ndo Mpemba, mi nitakuja nikuvuruge. Mi nakupa hii mamsi bure ase kijana wangu, mi nimekutunuku hii mamsi ase, ondoka nayo. Lakini nsimkute ana kovu, yaani hapo yenyewe nishakuozesha kibaba. Nimeshakuozesha kibaba, ondoka na hii mamsi. Sawa, nimekuelewa mzee wangu, japokuwa sijaelewa chochote, ila nimeelewa hapo uliposema unanikabidhi binti yako bure. Hilo ni swala la kiungwana sana na Mungu akujalie mzee wangu. Kwa hiyo huyu tayari ni mke wangu, naomba niondoke naye. Ase binti yangu, mi nimeshakupatia mabaraka hela yote, nimekupa mabaraka ya kila aina. Wewe ondoka na mume wako mkaishi maisha yenu ase. Maana yenyewe nimeshakuchoka hapa, unarudi nyumbani usiku unaleta tabia za kimalaya. Sasa ole wako huyu jamaa kuache. Maana huyu jamaa mimi sitashughulika naye, najua utakuwa ni wewe unaleta umalaya. Yaani nitakupiga, nitakuumiza. Kwa hiyo ondoka na mume wako hapa, futikeni, sitaki kuwaona hapa. Ehe, wewe ni nani tena ndani ya nyumba yangu? Acha utani wako basi, mimi si mke wako. Mke wangu? Mke wangu kivipi? Mbona mie sijawahi kufikiria kuoa na sijawahi kuoa kwenye maisha yangu? Wewe ni mke wangu kutoka wapi? We mwanaume usinifanye mitaira. Jana si umekuja hotelini ukanikuta, ukaniambia unataka unioe, tukaenda nyumbani kwetu, baba yangu akakuozesha. Tena amekuozesha bure, alafu sasa hivi unajifanya unijui. Acha michezo yako wewe. Mie kabisa nikapewa mahari bure na mie nikakubali nikakuoa.
Wewe, hizo zilikuwa ni akili za bangi tu. Mie sikumbuki chochote sasa hivi. Kwa hiyo it's better you go to your home, maana mie sikutambui, sikujui mie. Mie siwezi kuoa na sijawahi kuoa na siwezi nikaoa mwanamke kituko kama wewe. Kwa hiyo it's better you go to your home. Mie sijawahi kuoa na sitawahi kuoa. Kwa hiyo kama nilikutafuna kiboga chako, hiyo ilikuwa ni bahati mbaya tu, tusameheane, ni changamoto tu za kimaisha. Hizo zilikuwa ni akili za bangi.